Kazi yake iliyo kubwa ni kuwa benki yoyote ambayo imeingia matatizo ya kufilisika inalipa kwa wenye amana wote kiasi cha ukomo wa shilingi milioni 1.5. Kwa hiyo ukiwa amana yako pale ni 700,000 utapata zote. Ikiwa 100,000 utapata zote. Una milioni 300 utapata milioni 1.5. Hii ni shughuli yao kama ambao wanafanya shughuli hiyo ya adha, wana amana au wamekopesha hiyo benki, mwishowe wana mtiririko. Kwanza wenye amana watalipwa kutokana na fedha ile iliyokuwa. Kama wote wamelipwa na imebaki fedha, kundi la pili ni wale wanaoidai hiyo benki watalipwa. Kama kuna fedha bado imebaki, sasa kuitaja pale mwanzoni, ambayo hata kabla ya wanaamana, ni majukumu yote ya benki hii ambayo yanayo kwa wafanyakazi wake na gharama za uendeshaji ambazo zipo na zilikwisha fanyika, pamoja na kulipa majengo, kodi na hivi. Kwa hiyo kuna mpangilio hasa, huu mpangilio wote umeainishwa kwenye sheria, sio kusema mtu anafanya anavyotaka, hapana. Kwa hiyo yoyote anayechaguliwa kuwa mfilisi lazima afuate sheria na mwongozo huu tuliokuwa nao. Sasa hiyo nimeipitia kusudi pale watu watakapoanza kulalamika wajue tu mpangilio ni upi. Kwa hiyo ile ya bodi ya amana vile nilivyosema ndiyo itakayoanza na fungu lake haitegemei kuna pesa kiasi gani kwenye benki yenyewe. Hapana, hii mfuko wake ni mfuko tofauti.